Dunia ina vitu vingi sana na vingine unaweza ukawa umeviona au hujaviona. Yawezekana umeshawahi kuvisikia na haujawahi kuvisikia, umewahi kuvisikia na vingine hujawahi kuvisikia. Lakini mimi kupitia Wanaharakati TV ninakufahamisha na kukueleza juu ya mambo mengi. Jina langu ni Emily Mwaipopo, lakini leo kubwa hasa tunazungumza na mabaharia wazalendo ambao wako hapa nchini Tanzania, lakini pia wanafanya shughuli zao South Africa. Watatuambia changamoto wanazokutana nazo katika kazi yao ya ubaharia, lakini ubaharia ni nini? Maana kuna kipindi lilizuka neno kubwa sana kuhusiana na mabaharia, alafu lile neno likapotea, lakini bado neno la ubaharia lipo. Sasa watatuambia nini maana ya ubaharia, lakini pia tofauti na nini maana ya ubaharia. Watatuambia changamoto wanazokutana nazo wakiwa kwenye nchi za watu. Hapa naenda kukutana na mabaharia sasa, watueleze mambo kadhaa yanahusiana na kazi yao ya ubaharia hapa Tanzania, lakini pia na Afrika Kusini. Jina langu ni Emily Mwaipopo na nyuma ya kamera yuko Laxman. Shwari.
Poa ndugu yangu. Ah, salama dada yetu.
Shwari. Fresh.
Mwana
Tuko na mwenyekiti wa mabaharia wazalendo, atajitambulisha jina lake nani? Habari kaka.
Salama dada yangu za jioni.
Nzuri.
Mimi naitwa Maliki Chanzi, mwenyekiti wa Mabaharia Wazalendo.
Sasa mwenyekiti, kuna watu ambao wanaona baharia ni watu wajanja wajanja, wapo mjini, na kama unakumbuka kuna maneno yalikuwa yanazukazuka, mabaharia mabaharia, msemo ulikuja ukapotea. Mabaharia ni watu wa namna gani kwa mtu ambaye anatazama kwa sasa hivi hajui chochote kuhusiana na ubaharia?
Mabaharia watu walivyokuwa na mtazamo wetu na sisi tunavyosikia, lakini sisi tunavyoishi kule, mabaharia ni watu ambao wenye upendo, na mabaharia ni watu ambao wametoka nyumbani kwenda kujishughulisha katika nchi ya watu. Umeona? Mabaharia ni watu wazuri sana, ni watu wa kupendana, ni watu wa kusaidiana.
Na nyinyi hapa mlianzisha kikundi hiki cha mabaharia wazalendo ilikuwa ni lini? Mwaka gani?
Hii takriban sasa hivi na miaka mitatu tulianzisha hichi kikundi chetu cha Mabaharia Wazalendo. Chanzo cha kuanzisha hichi kikundi cha Mabaharia Wazalendo, tulikuwa na msiba, kuna ndugu yetu mmoja alifariki Afrika Kusini. Baada ya maiti kuletwa hapa, tukaenda nyumbani kwake, tukajikuta tuko wengi sana, afu kila mtu anamtazama mwenzake, wewe umekuja lini? Kwa hiyo tukawa tumekaa pale tukasema, ah, kumbe tuko wengi. Mwingine hajamuona mwenzake miaka 10, mwingine 5, mwingine 20. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiunge kikundi chetu ili maisha yaendelee.
Okay, na mlianza watu wangapi na sasa mko kama wangapi?
Tulianza takriban tulikuwa kama 40 na sasa hivi tuko karibia 100, tulikuwa karibia 100.
Shughuli zenu mnapiga hapa Tanzania tu au na nchi zingine?
Sisi tuko hapa Tanzania, tuna michakato yetu na vile vile tunawasiliana na watu wa Afrika Kusini. Kama imetokea msiba, wanatupigia simu, tunaenda airport, tunajumuika nao, tunapokea maiti, then tunaenda nyumbani kwao kwenye msiba, tunaenda kuzika, na hapa tunafanya vikao vya mara kwa mara na familia.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kiliwashawishi nyinyi sasa mwanzishe hii mabaharia wazalendo? Kitu gani ambacho haswa watu kisema hiki kitu kimetufanya sisi tuanzishe mabaharia wazalendo, au kwa sababu ya changamoto watu wanazopata wakiwa kwenye nchi jirani, au ni nini hasa?
Hii sisi toka Afrika Kusini ndio kwa kawaida yetu. Maana inapotokeaga msiba tunakuwa pamoja muda mrefu sana. Matatizo yanapotokea, lakini tukaona kwa nini tusianzishe na sisi kikundi chetu ili tuwasiliane na kule. Matatizo yatokea kule, wanakuwa wanawasiliana na sisi huku, na matatizo yakiwa huku tunawasiliana na watu wa kule. Umeona, ndio watu tumeamua tukae tuanzishe hichi kikundi chetu.
Okay, sawa sawa. Changamoto ya kufanya kazi Afrika Kusini na Tanzania, changamoto zikoje?
Changamoto zipo. Kwanza upo katika mji wa mtu na unapoingia pale hujui lugha ya pale inaongelewa vipi, lakini baadaye utapokaa mwezi miezi miwili unakuwa unaelewa baadaye, na wewe unakuwa katika mfumo ule ule, na wewe pia unaanza kujihangaikia, unaanza kupata pesa.
Sawa sawa. Ukiwa kama mwenyekiti, kipi kilikushawishi ukaanza kuamua kuwa baharia sasa? Yaani kitu gani ambacho kisema mimi sasa nataka niwe baharia? Ulisomea au uliamua, ulijifunza kutoka?
Sikusomea, of course sikusomea, nilikuwa kipindi kile tunasoma shule, tukaona kaka zetu wanasafiri, wakirudi hapa, umeona sisi tukaamua bwana sisi tusafiri. Kwa hiyo toka shule sisi tupo, lakini akili yetu ilikuwa kusafiri.
Kwa majina mimi naitwa Suleiman Mungwana, ni kaimu mwenyekiti kwenye kikundi cha Mabaharia Wazalendo. Pindi nasafiri bwana, mimi nakumbuka first time naingia South Africa ilikuwa ni 2014. Ya, nimetoka hapa zumuni langu niende South Africa kwa sababu kuna marafiki zangu tulikuwa tunakaa huku Tanzania mtaani nini Dar es Salaam hapa, wao walikuwa wametangulia kule. Kwa sometimes nilikuwa nawaona kwenye kurasa za Facebook hizi WhatsApp nini, wanapiga picha wanatuma nini, zikawa zinanivutia mimi na maisha kule yamenivutia.
Kwa hiyo nikasema na mimi niende kule ili nikajoin nao, manake niwe nao kule niangalie maisha na taratibu nyingine zinavyokwenda. Sasa kuna rafiki yangu mmoja kipindi kabla hajasafiri tulikuwa tunakaa sehemu moja huku. Ya, yeye alitangulia kwenda kule. Ya, sasa mimi baada ya kufanya taratibu zote hapa za kukamilisha taratibu za safari na passport na nini, nikawa nimeanza safari. Lakini sasa dhumuni langu nifikie kwa huyo rafiki yangu ambaye yeye alikuwa ashatangulia kule. Kipindi tunaishi hapa Tanzania tulikuwa tunashirikiana sana na alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na hata kwenye safari yake kabla ya kusafiri ya mimi nishiriki kwenye kuchanga pesa kumchangia, kumpa ili aweze kufanikisha taratibu zake za safari. Ya, baada ya kufika safari, baada ya kuanza kufika sehemu moja Zimbabwe, Harare, nilimpigia simu, bwana rafiki yangu, mimi nakuja South Africa lakini mpaka hivi sasa niko Zimbabwe. Lakini inaonekana sijui vipi, labda sintofahamu pale ndugu yangu yule, sasa sijui akupenda sijui vipi, lakini akanizimia simu. Ya, baada ya kupiga simu ikawa haipatikani, lakini mimi nikashindwa kurudi nyuma kwa sababu safari nilikuwa nishaianza na ilikuwa bado sehemu ndogo sana kufika South Africa, kwa sababu kutoka Zimbabwe mpaka South Africa sio parefu sana. Ya, nikaomba Mungu, unaona bwana, nikaingia mpaka South Africa. Kwa hiyo mimi nilivyoingia nikakutana na watu wengine, sio yule ambaye mtu nilikuwa nimemtarajia. Wakanipokea tu Watanzania wenzangu, basi nikaa naishi na nini mpaka nikakaa kule nini mpaka mazingira kurudi hapa. Ya, lakini yule jamaa alinikataa.
Kwa hiyo kama unasema alikukataa, unawaambia nini watu ambao wanakutana na changamoto kama hiyo maeneo ya kazi sasa wakati wa kwenda kule? Kwa sababu wanategemea mtu unatoka hapo, unategemea mtu nikifika kule atanipokea, alafu anafika kule hakupokei. Wewe unawaambia nini watu ambao wanakutana na kadhia kama hiyo?
Haya mambo yapo, lakini kikubwa ni kumwomba Mungu, lakini pia kwa wale wanaohitaji kusafiri wawe na watu waliokuwa wamefanya mazingira mazuri ya mawasiliano na wale watu ambao watawapokea kule, lakini pia utengeneze mazingira mazuri na upate watu wenye imani ya kweli kabisa, kwa sababu asije kwambia mtu bwana njoo, afu mwisho wa siku akakuzimia simu au asikupokee, ukaanza tena kuhangaika na nini. Kwa hiyo mimi usia wangu kwa watu ambao wanataka kusafiri, kwanza wawe na taratibu za kuwa na documentary, full documentary kama passport na vibali vyote vinavyotakiwa kisheria. Ushaona bwana, hizo kidogo inasaidia kupunguza changamoto. Lakini endapo utapokuwa una hivi vibali kidogo na kwa safari yako ya mtihani mtihani, maana utakuwa unapita njia za panya. Ya, na kitu sio kizuri kwenye kwenda kwenye nchi ya mtu pasipokuwa na kibali au na kielezo chochote.
Mimi nimeweza ku South Africa mwaka 2000. Mimi zamani nilikuwa nacheza mpira, baada ya kucheza mpira ligi hizi, kwa hiyo mpira ndio umenifanya mimi niliposafiri nimefika kule watu wakanijua kutokana nilivyokuwa nacheza mpira huku Tanzania. Mimi nilipofikia sikufikia bichi, na huko bichi mimi sikwenda hata mara moja. Sisi tuko pale tunafanya shughuli zetu kama kawaida. Kama mimi nilikuwa nafanya biashara pale, nilikuwa nimefungua restaurant ya Tanzania, kwa Watanzania wanakuja kula pale. Kuja kula, lakini sikufikiria tena mambo ya huko bichi kwa sababu nilipokopo mimi na bichi ni mbali sana, ni mbali sana. Kwa hiyo mimi mambo ya bichi sikuyajua sana. Nitumia mabasi, nilitoka hapa mpaka nilienda zangu sehemu moja inaitwa Malawi. Baada ya kutoka Malawi mimi nikaenda zangu sehemu moja inaitwa Dedza ambao ni Mozambiki. Baada ya kutoka Mozambiki mimi nikaenda zangu sehemu moja inaitwa Tete, na ambayo pia ni Mozambiki. Nikatoka zangu Tete nikaenda zangu Maputo. Maputo nika cross nikaenda zangu Swaziland, Swaziland nikaenda zangu Afrika Kusini. Changamoto nimekutana nazo, nilikutana nazo kipindi kile mapolisi katika maboda, kwa sababu miaka hiyo tulivyokuwa tunakwenda tulikuwa njia za panya, tumeenda kucross maboda. Hatukuwa na pasipoti.
Kwa sasa hivi unasafiri kwa kupitia nini?
Sasa hivi nasafiri kwa pasipoti, nasafiri kwa pasipoti. Nilivyoanza safari yangu ya kwanza, nilivyorudi tena hapa nyumbani, wakati nilivyoondoka sikurudia tena kwa njia ile mwanzo niliyotumia.
Lakini vile vile mabaharia wazalendo ni watu ambao tunatoa support wenyewe kwa wenyewe na tunasaidiana, na kama kuna kijana yoyote miongoni mwetu anahitaji pia kusafiri, huwa tunamchangia kiasi cha pesa ili aweze kusafiri. Lakini pia vile vile tunasisitiza huyo mtu ambaye anataka kusafiri basi awe mtu aliyekuwa na vitambulisho halali kabisa, ikiwemo passport na documentary nyingine. Ya dokumenti zote zikikamilika, kama amepungukiwa nauli basi sisi huwa tunachanga tunamuongezea ili aweze kusafiri kwenda kujitafutia maisha yake. Ya, lakini pia vile vile tuna timu yetu hapa. Tuna timu yetu sisi ya mpira ya ambayo inaitwa Mabaharia Wazalendo vile vile. Ya, tuna timu yetu ya mpira huwa tunashiriki kwenye matamasha mbalimbali na mazoezi huwa tunafanya na kila kitu. Mara ya mwisho tulicheza uwanja wa Garden hapo na Dar es Salaam City.
Dar es Salaam City tukatoa nao draw 1-1.
Xenophobia ipo kweli, xenophobia ipo, na mara nyingi ikitokea kwamba wenyewe wazawa mara nyingi wanakuwa wapendi kazi, wale jamaa wapendi kazi. Kwa leo kwa mfano ikitokea kazi labda mtu anafanya kwa bei rahisi, na mimi nimetoka zangu nyumbani labda Tanzania, nimeingia pale sina kitu, kwa hiyo mimi naweza nikafanya kazi kwa bei rahisi. Wao wakisikia wale wazao, kwa nini unafanya kazi bei rahisi wakati sisi tunafanya kazi bei mbaya? Kwa hiyo wanachokifanya wao ndio wanaleta vurugu kwa kuwapiga wageni na kuwaua wageni. Sio Tanzania, sio Tanzania, sio Tanzania. Wao mara nyingi wanadili sana wa Malawi, wa Zimbabwe na wa Mozambiki. Mara nyingi wa Tanzania wao wanajishughulisha wenyewe, wanafungua biashara zao wenyewe. Hao wanaotumwa hao wa Malawi na Zimbabwe ndio mara nyingi inatokea hivyo, na Mozambiki.
Na wewe ushawahi kushuhudia hichi kitendo kinatokea huko?
Mimi nishatokea, nishashuhudia mpaka juzi nilikuwepo, mimi nilikuwepo na waifu wangu pale. Tumepita, kuna sehemu tumepita hivi, mimi nimevaa kanzu na waifu wangu mimi alivaa baibui, wakaanza kutuzomea pale makwele kwele hao, mpaka waifu wangu akaniuliza kwa sababu yeye alikuwa hajui lugha pale iko vipi. Na makwele kwele ni nini? Mimi nikamwambia hao jamaa hao wanasema nyinyi wageni, nendeni kwenu. Umeona, nendeni makwenu. Kwa hiyo nikamwambia waifu wangu pale, waifu akasema bwana, kama vipi mimi naona bora nirudishe nyumbani nikaangalie mambo mengine. Kwa hiyo mimi nikarudi waifu wangu nikamrudisha nyumbani hapa, maisha yakaendelea. Lakini xenophobia ipo, lakini inatokea mara kwa mara kutokana na wenyewe hawataki kufanya kazi, ndio maana inaleta vurugu hizo.
Kwa mke wako anatamani tena kurudi au hataki tena?
Mke wangu tena atamani kurudi hapa.
Tamani. Sawa sawa. Na lini mna mchakato wa kuwa na taasisi sasa?
Mpaka sasa hivi Mabaharia Wazalendo ni kikundi ambacho kina takriban watu 100. Tulianza watu wachache, tulikuwa kama 35 40, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu tuna watu kama 100. Ya, lakini ni kikundi ambacho tunafanya taratibu au mchakato wa kwenda kwenye taasisi. Ya, tunahitaji tuwe na taasisi yetu, tuwe na ofisi. I mean kwamba serikali itutambue na watu wote pia wajue nini maana Mabaharia Wazalendo, na ni watu ambao huwa tunafanya vikao kila baada ya wiki, tunapeana semina na tunaongea mambo mengi, tunafahamishana kutokana na mazingira jinsi yalivyo na maisha jinsi yalivyo. Yeah.
Lakini mara nyingi watu wanafikiriaga vinavyokuwa vinazuka vikundi, wanahisi wengine wanakuwa vikundi vya fujo. Sasa uiaminisheni serikali kwamba nyinyi ni watu wema, hamna shida, mnaiambia nini sasa serikali? Mnaiaminisha nini?
Serikali sisi ni watu ambao wazuri, hatuna tabu, na tunaihakikishia serikali, hususan serikali ya mama ambaye mama yetu, mama ni kama mama, mama ni mlezi. Tunaamini serikali ambayo serikali tulivu, ikiwa sisi kama vijana naamini itatupokea, na tunaomba pia support kutoka kwao, ikiwa kama serikali itupokee sisi vijana, ni watu ambao watu wazuri na tunahitaji kufanya mambo mazuri na makubwa kabisa. Yeah.
Na hamna mawasiliano.
Mimi naitwa Emmanuel Kilua, ni memba wa Mabaharia Wazalendo. Utofauti upo mkubwa kwa sababu unajua unapokuwa wewe kama wewe unakuwa na mawazo tofauti na ukikutana na wenzako. Umeelewa? Kwa hiyo ukishakutana na wenzako utajifunza vitu vingi ambavyo ndo vinakuhamasisha mpaka unakuwa unabadilika, unakuwa mtu mwema. Kwa hiyo mimi mwenyewe namshukuru Mungu nimehamasika nilivyokutana na ndugu zangu hapa. Yeah, so unaona hata nuru yangu nang'aa. Yeah.
Nawaambia nini watu wanaotaka kuwa pamoja nanyi wazalendo mabaharia?
Bwana, mimi nawakaribisha sana waweze kuja kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo watakapokuja pia watajifunza vitu vingi kutoka kwetu na sisi pia vile tunaweza tukajifunza vitu vingi kutoka kwao.